Bwana, mchezo wa Kombe la Mapinduzi Simba Sports Club versus Singida Fountain Gate umemalizika Simba kwa ushindi wa goli 2-0. Tuko na shabiki wa Simba hapa. Bwana, mambo vipi kwanza?
Safi safi.
Uko fresh?
Fresh.
Bwana, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante asante.
Performance ya Luis Jose Miquissone umeionaje siku ya leo?
Luis Jose ndio yule Luis Jose aliondoka mara kwanza, ndio yule Luis Jose wa Al Ahly. Ya, ndio huyu sasa hivi sasa.
Walikuwa wanataka kumtoa kwa mkopo, vipi kwa sasa, atoke au abaki?
Tumegaili kwa sababu si Yanga walimloga.
Kumbe alikuwa amerogwa.
Yule alikuwa amerogwa. Sasa sisi tumeenda tumemsomea dua, amerudi. Sasa umeona?
Kwa hiyo sasa kawaka sasa.
Luis Jose ni hatari. Hatari, simemuona.
Nasikia aligoma kutoka kwa mkopo.
Yule aligoma, alijua kabisa shida ni nini. Alisema kabisa mimi jamani nimerogwa na wanaoroga mimi ni Yanga.
Kumbe alikuwa anajua kabisa.
Tumeingia upande wa pili. Kweli tumetoa uchawi huyu hapa Luis Jose. Umemuona? Anautaka maana yake.
Michezo miwili, assist mbili, goli moja.
Yeah. Goli moja.
Sasa karejea.
Amerejea.
Unawapa salamu gani watani zenu?
Watani zetu sisi wenyewe wanajua. Na sisi tumecheza na tumeshinda, maana tumewafunga mashemeji zao. Leo tulikuwa tunacheza mashemeji zao leo.
Nimesikia hapa wakati tunaangalia mpira ukasema kwamba leo mmepiga timu mbili.
Ndio.
Timu gani na timu gani?
Tumefunga sisi, tumefunga Singida na Utopolo.
Kwanza Yanga pale.
Yani pipa na mfuniko, Singida na Utopolo ni pipa na mfuniko. Kwa hiyo tumempiga yule, kwa hiyo tumefunga timu mbili hapo ujue. Wewe uone watu wa Yanga wamenuna. Sasa wananuna kwani wao ndio wamefungwa? Sisi tumewafunga Singida lakini wao wamenuna. Mimi nilikwambia Simba hii ndio Simba ile, hii Simba Benchikha ndio Simba ile ya Chama yule, Miquissone yule.
Sasa hivi ni kama pengo la Chama halionekani tena.
So Chama Simba hii hakuna pengo la mchezaji litakaloonekana sasa hivi kwa sababu Benchikha anaamini kila mchezaji na kila mchezaji anayeaminika sasa hivi anafanya vizuri. Ili tusiwe asingekopa mtu fulani. Hakuna hiyo Simba sasa hivi.
Haipo hiyo.
Akitoka mtu anaingia mtu. Yaani Simba ni kuna watu na nusu. Yeah.
Vipi ile goli la Onana?
Goli lile unavyoliona linatolewa katika Kombe la Mapinduzi, linapelekwa katika Ligi Kuu NBC, linapelekwa mpaka CAF Champions. Ikiwezekana linapelekwa mpaka Kombe la Dunia la vilabu.
Ile goli la Onana?
Ndio goli bora la mashindano.
Mara kwanza wakati anasajiliwa Simba ulimpamba kweli kweli. Vipi kwa sasa?
Huwa sikosei katika vitu ambavyo sijawahi kujutia katika maisha yangu. Kushangilia Simba, kushabikia Simba na vile vile na wachezaji wote wanaletwa Simba. Hakuna mchezaji ambaye mimi aliletwa Simba akasema hapa tumepigwa, hapana. Onana nilikwambia ile ni mali. Yeah.
Rudia lile jina lake lile bwana.
Onana. Onana.
Somba Somba.
So Onana, maana kuna Onana na Onana.
Yeye ni nani?
Yaani yeye anaitwa Somba Somba Onana.
Kawaka kweli kweli.
Tena ni moto fire. Yeah.
Bwana, performance ya Ngoma vipi leo?
Fabrice mtu wa mpira. Pa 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 ile pale. Ana mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Ndio namba 6 yao ile. Namba
Lakini mlimaliza kipindi cha kwanza shot on target moja. Vipi kipindi cha kwanza?
Game ni plani. Ile ndio ilikuwa plan game yetu. Tucheze, tuangalie wapinzani wako vipi. Turudi kipindi cha pili, tumetoboa mianya. Ingawa wao walikuwa wametumwa, maana kile follow zao walizokuwa wanacheza. Maana wao walikuwa wametumwa na Yanga ujue wale Singida wale. Waumiza wachezaji wetu.
Kwa nini nyinyi kila mkicheza na timu kwamba katumwa na Yanga? Kwa nini Yanga?
Singida na Yanga ni mtu na shemeji yake. Na yani siku zote yani Simba akicheza na Singida, sawa, Yanga wenyewe wanajua kabisa kwa Simba ndo wanateleza. Kwa sababu ndo yani Yanga wenyewe wanaona hapa ndo mkombozi wao ni Singida. Kwa sababu leo Singida angetufunga sisi ilibidi tushinde mechi inayofuata ndio tufuzu robo finali. Tushafuzu robo finali, mechi inayofuata sasa hivi tunakamilisha ratiba tu. Na sisi robo finali tunataka tupangiwe na Yanga sasa. Na kama tumecheza hivi tumeshinda hivi na hizo tumeshinda goli chache. Tunataka tushinde nyingi ili tukutane na Yanga.
Kumbe lengo lenu ni Young Africans.
Yanga Africa tunawataka sisi, tunawataka tena kweli kweli.
Sio kombe.
Sio kombe. Sisi Mapinduzi tumechukua si mara tatu sijui hilo. Si mara sita, si mara ngapi, sikumbuki, mara kibao tu. Lakini sisi tunataka Yanga. Kwa sababu kwa Mkapa wao walitufunga tano zenyewe za michongo zile.
Tano.
Tano za kupuliza uf, uf, tano za mganga.
Ile tano bado zile tano zinakuuma mpaka leo.
Aziniumi kwa sababu tano za mganga, tano za mganga. Sisi tunapiga tano bila.
Zile sio tano za mganga, zile tano alipigwa Simba.
Nisikilize kwanza. Tuliwafunga goli 6 bila. 6-1. Tukafunga 5 bila. Tukafunga 4-1. Wao wakatufunga tano za mganga. Yaani kauli mimi nitaisema mpaka kufa, zile tano zilikuwa za mganga. Simba wa kufunga goli 5.
Kwa hiyo sasa hivi mnawataka Mapinduzi.
Yaani sio Mapinduzi tu. Hata tukimeza Mapinduzi tunawafunga, tunaomba nao mechi ya kirafiki tena.
Msemaji wao Ally Kamwe anasema kwamba waliwapiga bara, sasa hivi wanawapiga visiwani. Kote kote Tanzania bara na visiwani.
Sawa. Nimemsikia. Ally Kamwe amepanda boti asubuhi leo kwenda Mbagala.
Eh?
Kilichompata Mbagala kajuta kabisa kwa nini kaenda. Sasa kile kilichotokea Mbagala mara mbili yake kinakuja kutokea Zanzibar.
Ally Kamwe kafunga safari kutoka Zanzibar mpaka Bongo.
Sikatoka asubuhi mpaka Bongo, kaenda kwao Temeke, alivyokuwa kwao Temeke, umeenda kwa mganga wao, sio kawadanganya leo, umeenda Mbagala umekula chuma tatu. Sasa zile tatu mara tatu ndio zinatokea Zanzibar kwa kaka zao Topolo.
Mnakwenda kuwapiga 3 mara 3 9.
9.
Unajiamini sana mimi.
Nakwambia anakuwa mtu goli 9. Jamani.
Lakini umeiona performance ya Young Africans bwana, sio unaongea tu.
Young Africans anacheza na nani? Wao wanacheza na timu sio timu hazieleweki. We hata jana yenyewe kwanza wamebebwa. Wewe dakika 7 zote zilikuwa za kwao zile. Game zilikuwa ishaisha, wewe dakika 7 zile. Mbona leo, mbona mechi ya Simba leo wameongeza dakika 4? Kwa nini wakaongeza dakika 7? Kwa nini? Dakika 7 zilikuwa za nini zile?
Kwa kinachokuuma dakika 7.
Yaani dakika 7 ndo zinazoniuma, dakika 7. Kwa nini singeka dakika 4? Kwa nini singeka dakika 4 au 3? Wakati ile mechi ilikuwa haijasimama simama kabisa. Yaani Yanga bila kupuliza, bila kubebwa, hakuna timu pale. Mimi nakwambia hakuna timu pale Yanga jina tu.
Kabisa. Wewe wanavyocheza, wanacheza kwa muunganiko kweli kweli, performance inaridhisha.
Yaani wanachokifanya Yanga sio kwamba wanacheza kwa muunganiko. Wanachokifanya Yanga, Yanga wanaonekana wanacheza vizuri kwa sababu labda sisi Simba sometimes kama tunayumba sehemu fulani hivi. Kwa hiyo wale wanatumia, yani wanatumia advantage yetu sisi. Kwamba kama Simba udhaifu wao uko wapi, ngoja sisi tufanye hivi. Sio kwamba wanacheza vizuri. Umeona Simba alivyocheza leo? Yanga hajawahi kucheza hivi. Toka niza kujua Yanga hajawahi kucheza hivi. Yanga msimu huu Yanga wanasema Yanga nzuri. Hajawahi kucheza kama alivyocheza vizuri Simba leo.
Kwa maana hiyo kwamba Simba leo amecheza vizuri zaidi.
Sana, yani sana, yani siku zinavyozidi kwenda uwezo unapanda. Yaani hajawahi kushuka Simba toka aje Benchikha, uwezo unazidi kupanda tu.
Bwana John Raphael Bocco, tumalize na hili hapa. John Raphael Bocco kakosa goli pale, goli la wazi.
John Raphael Bocco bwana ni mkongwe. Katufanyia makubwa pale Simba. Naona umri. Unajua wakati na umri, mpira tofautisha na kazi zingine. Kazi na umri. John Bocco sasa hivi anacheza kumalizia tu kali yake ya mpira basi. Yaani John Bocco sisi hatuna baya naye. John Bocco hatuwezi kumsema vibaya. Katusaidia sana. Top scorer karibia miaka mingapi? Karibia miaka miwili mfululizo au mitatu. Utamsemaje mtu vibaya?
Nimeona alipokosa hapa baadhi ya mashabiki wamepiga kelele kwamba umri umeenda bwana mzee vipi?
Kawaida kwa mashabiki. Mashabiki kazi yao moja, kushangilia na kuzomea tu. Yaani shabiki hata ufanye zuri lipi, kufanya tu hata mazuri ufanye 10, ufanya kosa baya moja tu, washakusahau.
Washakusahau. Bwana tumalize na hili. Aubin Kramo karejea pia leo, ameonekana pale Zenji Zanzibar. Vipi, mna matumaini yoyote kwake?
Yule jamaa tuna matumaini. Yule jamaa tutampa kwanza muda. Tutampa muda kidogo tumuone.
Mtampa muda?
Yule anacheza mechi ya Yanga kama tukiingia Yanga, yule ataanza yule. Kwa sababu kasema yeye kaja Tanzania kwa ajili ya Yanga. Kwa sababu hata zile goli 5 kwa zile 5 za mganga zile alisikitika sana.
Yeah.
Yaani alilia sana. Mimi alinipigia simu, alilia sana. Akasema mwanangu nimelia sana.
Aubin Kramo alikupigia simu?
Yeah. Mwanangu Kramo unajua toka yuko Asek.
Unamjua?
Toka mechi ya kwanza ya na Simba na Asek wanatufunga goli 3 kwao. Tunakuja wanatufunga, tunafunga goli 3 tena hapa kwa Mkapa. Yeye kuondoka na timu. Alikuja tumekaa naye nini mtaani siku mbili tatu ndo akaondoka. Yule mshikaji wangu sana. Yeah.
Bwana mimi nikushukuru timu yako.
Fresh blazer.